Inafahamika kwamba maisha ya afya huanza na chakula cha afya. Hivyo, kama unahitaji kuishi maisha ya afya, basi kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kula mlo kamili. Karibu, hii ni Dailynews Digital na leo nakuletea orodha ya vyakula 6 ambavyo vina afya zaidi na wataalamu wanashauri viliwe kwa wingi. Namba 6 ni parachichi. Tunda hili lina utajiri mkubwa wa asidi ya oleic ambayo hupunguza hatari ya magonjwa ya moyo. Kwa wanaopenda kutengeneza kachumbari, inashauriwa kuchanganya parachichi kwani hufanya kachumbari hiyo kuwa na virutubisho zaidi. Tunda hili pia linatajwa kuwa na utajiri mkubwa wa virutubisho vya vitamin B, C, K na E pamoja na potassium. Namba 5 ni viazi vitamu. Chakula hiki kinasaidia kuweka sawa kiwango cha glucose kwenye damu huku ikipandisha viwango vya vitamin A pia kwenye damu. Maepo yanashika nafasi ya 4. Matunda haya ni tajiri sana kwa vitamin C na fiber. Huboresha viwango vya glucose kwenye damu na viwango vya lehemu, yani cholesterol. Matunda haya pia huipa nguvu mishipa ya damu na mishipa midogo midogo inayopatikana kwenye moyo pamoja na kufanya ngozi kutokunjamana na kuzeeka. Nafasi ya 3 ni ya samaki aina ya kibua, yani salmon. Samaki hawa wana virutubisho vingi vya vitamin B12, vitamin D na wingi wa mafuta ya omega 3. Tafiti zinaonyesha kuwa virutubisho vinavyopatikana kwenye samaki huyu huboresha ufanyaji kazi wa moyo, huweza kupunguza msongo, yani depression, na kuongeza uwezo wa kujifunza. Vitunguu swaumu. Hivi vinashika nafasi ya pili katika orodha hii. Vitunguu hivi vinasifika kwa kuboresha mfumo wa kinga ya mwili na imeonyesha uwezo wa kutengeneza kinga dhidi ya magonjwa ya saratani. Inashauriwa kuwa kitunguu swaumu kisiive sana ili kiendelee kubeba ubora wa virutubisho vyake. Namba 1 inakwenda moja kwa moja kwa brokoli. Inawezekana kwamba hujawahi kula au kuzisikia, usijali, niko hapa kukujuza. Chakula hiki ni jamii ya mboga za majani, husaidia sana katika kuondoa sumu mwilini. Inashauriwa kuwa mboga hizi zisipikwe kwa muda mrefu, kwani kupikwa kwa muda mrefu husababisha kupunguza virutubisho vyake pamoja na ladha yake. Hata hivyo, vyakula vingine ambavyo vinatajwa na wataalamu wa afya kuwa na virutubisho vingi ni pamoja na malimao, karoti pamoja na chocolate nyeusi. Bila shaka umejifunza jambo, basi jitahidi kula vyakula hivi mara kwa mara ili kuboresha afya yako. Endelea kukaa karibu na Dailynews Digital kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi. Pia endelea kupita kwenye tovuti zetu za Habarileo na Dailynews, na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.